FM eli nende banamakhuwa basicha bayungubafu nende bayingilifu alubeka we bunamakhuwa. Anano olanyola kamakeni mubwimbi, mubwichufu nende mubalayi nabalanga kekholekhe.
Ngeno Abakenya abanji nibatsile okhwikhoyela oburuchi obwo mutsingongo nomba ugatuzi.
Mubibaki bye khukhwetikitya,
Nono newenya omanye oli omundu umurikhe khubolele omanye khukenda kali khukenda silo, onyola omundu aliyengela akhatubilisha busa akhatu.
khukhwenukuna ne khukhwokesha kumwima nende liba.
West TV, tazama ilivyo.
Safi safi safi, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida ni siku ya Alhamis ikiwa ni tarehe ya 20 mwezi Februari mwaka 2020. Karibu sana tuweze kugaragaza viwanjani. Mimi langu jina niita Ayubu Bingwa Spoti. Mwelekezi wetu wa kipindi kwa siku ya leo anajulikana kama Kelvin Kibet, na jinsi ambavyo unatutizama siko peke yangu. Niko na mwalimu hapa, vile vile ni coaches na vile vile ni referee. Nitakuwa nikikueleza mengi zaidi kumhusu, anajulikana kama Mr. Erastus Nabakhala au Nakhabala.
Nakhabala. Nakhabala. Asante mwenzangu.
Vipi lakini uko freshi?
Asante. Niko fresh mno.
Labda mwalimu, dakika moja tu Mr.
Yes.
Nabakhala, labda ujitambulishe mwenyewe. Unajua nikianza hata jina lako kidogo kile limenipiga chenga, watu watashindwa, ni Nabakhala Nabakhala.
Asante. Nakhabala.
Karibu sana timu.
Asante. Mi nashukuru sana kuja hapa mara ya kwanza. Sijawahi kuwa hapa. Lakini nashukuru kwa sababu nimefika na pia naweza jiona. Mimi kwa majina najulikana kama Erastus Siangu Nakhabala. Vile umeambiwa na mwenzangu hapa, mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya Kimilili Friends Girls, kule Kimilili around Temba Temba, na mimi pia ni referee wa volleyball, huu mchuano wa volleyball Kenya, na pia mimi ni coach, na ukiongelea coach kumaanisha kuna timu ambazo nasimamia. Mimi ni coach wa timu ya shule ya Kimilili Friends Girls, na pia mimi ni coach wa timu ya Kimilili. Kuna timu ambayo ni ya klabu ya Kimilili, mimi ni coach wao. Huyo ndio mimi.
Asante sana, asante sana mwalimu, vile vile coaches na vile vile referee.
Asante.
Yaani kuna majina mengi sana.
Ndio hivyo mwenzangu.
Mwalimu, coaches, referee yote ya kwako.
Ndio hivyo.
Lakini hata hivyo karibu sana.
Asante.
Hata hivyo mpenzi mtazamaji, nilivyokujuza manake ni mwalimu, vile vile ni referee, na kando kuwa ni referee vile vile ni mwalimu wa marefari, alafu tena vile vile ni coaches wa volleyball. Ameshazungumzia kikosi ambacho anashughulikia. Kuna klabu ambayo anashughulikia pale, alafu vile vile ni mwalimu wa shule ya wasichana ya Kimilili ile, na vile vile anahusika na masuala na mchezo wa volleyball. Karibu sana mpenzi mtazamaji, maana kuna mengi zaidi nilivyokuagiza kwamba hapa tunazungumzia sport, hapa tunapiga masuala na sport, si soka tu, bali tunaangazia michezo tofauti tofauti. Kumbuka hivi majuzi tulikuwepo na mwanadada mmoja ambaye anahusika na masuala na magongo hapa hivi, vile vile tukazungumzia masuala na magongo. Leo tumekuja kivolleyball, huwezi jua kesho tutakuja kivipi.
Ndio hivyo.
Na mwalimu kidogo, labda tukianza kidogo tu, manake mwaka jana tumeweza kushuhudia mashindano ya shule za upili.
Asante.
Tukianza na mambo na shule za upili kwanza, manake najua kwamba mhula huu unajitayarisha, unaweka kikosi chako thabiti kwa ajili ya mashindano za shule za upili yale. Na sijui nataka tu brief kidogo, labda mwaka jana mlifanya vipi katika masuala na mchezo wa volleyball, labda mlifanya vipi, mlifika kwenye kitengo kipi na mweza labda mlitolewa na timu ipi mwaka jana ama msimu jana?
Yes. Asante. Mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri mwema kwetu kwa sababu tuliweza kufikia kiwango ambacho ni cha juu kushinda miaka mingine kulingana na historia ya shule yetu. Na kwa shule yangu nimeandaa hii timu kwa muda wa miaka 3. Mwaka wa jana ulikuwa wa pili.
Yeah.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kwanza unaanza na kuwachagua wale wachezaji, na unajua shule ina watoto wengi.
Yeah.
Kwa hivyo unaenda utafute kimo ambacho, kwa sababu tunaenda na kimo, volleyball inataka urefu.
Yeah.
Kwa hivyo unaenda utafute kimo, unaruhusiwa kabisa.
Mtu kama mimi naruhusiwa. Asante.
So utafute kimo, walete kwenye timu, waanze kuwaandaa, waambie sasa hivi ndio tunaanza, Wapeleke hizo hatua zote moja baada ya ingine.
No. Yeah.
Kuna wengine wanaogopa mazoezi, unaona? So wakiogopa mazoezi hivyo inamaanisha kwamba unakuwa pale pia wewe unatakana udemonstrate, waone vile unafanya.
Yeah.
Alafu pia wale waanze kujiika polepole. Unapofanya hivyo inamaanisha wanachukua hatua moja baada ya nyingine.
Yeah.
Kwa hivyo mwaka uliopita sisi tuko katika eneo la Kimilili sub county. Huwa tunakuwa na michuano karibu 10 wakati hatujafikia sub county, kumaanisha hizo ni level ya zonals.
Yeah.
Kuna timu ambazo tunacheza nazo katika maeneo yetu. Kuna timu ya Miruri, kuna timu ya Kibingei, kuna Kitai, kuna Moi Girls Kamusinga, kuna St.
Yeah.
Teresa, kuna Namwanga Bahai, kuna Sosio. Hizo zote huwa tunacheza nazo upande huko kwetu. Kwa hivyo napenda mwaka uliopita tulifurahia sana kwa sababu tuliweza kushinda hizi timu zote na tukaweza kuibuka washindi katika sub county ya Kimilili, tukaja huku kwenye county.
Naam. Mlikuja kama nambari 1.
Tulikuja kama nambari 1 upande huu
Wow. Na mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa pili wa kukinoa hichi kikosi.
wa pili.
Naam.
Kwa hivyo natumai mwaka huu mambo si mabaya. Nilipofika upande huu niliwapata makwiji
Naam. Regional.
kina Lugulu, kina Kolanya walikuwa wamejiingiza hapa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nikaona hapa kutaenda namna gani. Kuna majirani wangu pale do natoka Mount Elgon, kina Kaptama pia si wabaya.
Yeah.
Lakini tulikuja kuingia ulingoni huku na kukakuwa na competition tamu sana, watu walifurahia kikosi ambacho nilikuwa nacho na wakasema mwalimu enda kaza mwendo.
Yeah.
Na nikapata nafasi karibu niingie regionals, lakini sikuingia, nilibaki county kama namba 3.
Aha. Naam.
Mwaka huu mambo si mabaya.
Labda kidogo mwalimu, kikosi kipi kilikubandua?
Tulikuwa na wale wenzetu kutoka Kaptama.
Kaptama. Wale wasichana wa Kaptama.
Kaptama ndio walinitoa.
Wow.
Yeah.
Na
Lakini mwaka huu nawatangazia Kaptama mje vizuri.
no.
Najua tumekutana kwenye tournament juzi pale Kamusinga na tukavutana kidogo.
No. No. No.
Bado walinishinda
Ile tournament ya Alan Bradley.
ya Alan Bradley.
No.
Bado walinishinda, lakini walinishinda si vile walinishinda mwaka uliopita. Juu mwaka uliopita walinichapa seti 3 mtungi.
No. No.
Kuja hapa Kamusinga nilichukua seti.
Ulichukua seti. Ina maana kuwa umepiga hatua vile vile.
Nimepiga hatua kwa sababu kule kwenye hiyo tournament kulikuwa na wasichana kutoka Lugulu na niliweza kuwachafua.
Yeah. Safi mwalimu, ulipozungumzia kwamba mwaka huu labda tutarajie mengi zaidi, labda kidogo tu tuweke sawa kidogo, labda mwaka huu umejipanga vipi na malengo yenu hasa mwaka huu? Manake mwaka jana ulisema kwamba mlifika pale regionals kidogo mambo yakawa magumu, lakini kidogo manake najua kila mwaka ama kila msimu lazima waamue na malengo. Labda sijui mwaka huu umejipanga vipi na malengo yenu hasa huu mwaka ni yepi?
Asante. Mwaka huu, mwaka uliopita nilikuwa na mkubwa wangu ambaye ni principal, anaitwa Madam Senior Principal Rosa Siligwa.
Yeah.
Alinipea yale ambayo nilihitaji na akasema kwamba nataka kuona hii timu kama imefika kule kwenye nationals.
Yeah. Yeah.
Na nilijaribu. Mahali penye nilifika alikuja na akanishukuru, akasema mwalimu umejaribu.
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia historia hukufika hapa. Kwa hivyo jiandae kuanzia sasa hivi, mwaka ujao tusonge hatua ingine.
No.
Kumaanisha nimekuwa uwanjani tangu nitoke huku. Ule muhula wa tatu nilikuwa uwanjani. Tumefungua muhula wa kwanza ndio huu, nilifungua nikiingia uwanjani.
Yeah.
Wale wanafunzi ambao walikuwa kwa hiyo timu na walienda walikuwa watatu. Hao ndio walienda.
No.
Na wale ambao walikuwa kwa hiyo timu na bado wako ni 7.
No.
Kumaanisha kati ya wanafunzi 12 nitajaribu tu nisajili watatu kuongezea wale ambao niko nao, nitakuwa na wachezaji 12 ambao ni timamu.
No.
Timu yoyote moja ya kwanza ama ya pili inaweza ingia na icheze na yeyote yule.
No.
Kwa hivyo mwaka huu nina imani ya kwamba nitafika mahali.
Utafika mahali.
Ndio hivyo.
Utapiga hatua kuliko mwaka jana.
Kuliko mwaka jana.
Asante mwalimu, manake labda swala jingine manake Kwako wewe kuweza kutoa matokeo yoyote mazuri yale, lazima uwe na tuseme kwamba kuna mipango fulani ama mikakati fulani umeweza kuhusika naye, umeweza kufanya moja mbili tatu kuweza kufanikisha mambo yako, ndipo uweze kupatiana matokeo mazuri. Na sijui kivyako ama kivyenu kama shule, manake ni shule ile ya Kimilili Girls ile, sijui mnajipanga vipi ndiposa uweze kupata wachezaji wazuri kwa kikosi chochote kile kutupatiana matokeo mazuri. Lazima jambo la kwanza kiwe na kikosi kizuri, na si eti wanafunzi wote ambao wanakuja hapo ambao wanasajiliwa na ile shule wanajua masuala na mchezo wa volleyball.
Ndio hivyo. Volleyball, ndio hivyo.
Haiwezekani, maanake ukiweza kuangalia, ndio unaweza chukua mchezaji yoyote yule, lakini kuna tofauti kati ya wachezaji ambao wako na vipaji na wale ambao wanajifunza tu. Na kivyako, maanake jinsi ambavyo umenieleza, miaka miwili kuchukua pale na kuweza mwaka jana kufika regionals si mchezo.
Ndio hivyo.
Ina maana kuwa kuna jambo ambalo kiukweli ukuweza kuwa pale ama umeweza kuligundua ukiwa pale kwa muda tuseme kama miaka 4 5 hivi, basi tutakuwa tukikuona hata katika kitengo cha Afrika Mashariki pale ukituwakilisha kama taifa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Na kidogo tu nikikuuliza swali, labda nyinyi kama shule labda mnatumia mbinu ipi kuweza kuwasajili hawa wanafunzi ambao wanacheza mchezo wa volleyball, hasa wale ambao wamemaliza darasa la 8? Labda sijui mko na mikakati ipi ambayo mnatumia kuwasajili ndiposa muhakikishe kwamba mnasajili wanafunzi ama wachezaji wazuri.
Hatuna kiwango maarufu cha kusajili wanafunzi kwa kuja kucheza tu mchezo wa volleyball.
Yeah.
Sisi hutumia wale wanafunzi ambao wamekuja kwa shule yetu.
Yeah.
Kuna shule zingine ambazo sitazitaja hapa, zinaweza kuwa labda zinaenda zinatafuta wanafunzi kule nje, alafu zinapata ama waangalie kwenye tournaments wapate ya kwamba kuna wanafunzi ambao wanacheza, ama watazama hata shule yangu waone mwanafunzi mzuri wamuibe.
No. No. Ama utizame hata shule yako waone mwanafunzi mzuri. No. No.
Sisi huwa hatufanyi hivyo, huwa tunangojea.
No.
Ndio nimekuambia kwamba hiki kitengo ambacho niko nacho nimeweza kukiandaa sasa ni mwaka wa 3, kumaanisha nilianza nao wakiwa kidato cha kwanza, na nilipoanza nao kidato cha kwanza nimekuwa nao wamekolea kwa mazoezi, na hii ndio fanaka kwao, kwa sababu wenyewe wanajipea moyo ya kuweza kuingia uwanjani wafanye mazoezi, alafu waningojee nikuje pia niwaongezee maarifa moja ama mbili.
No. Yeah. Yeah.
Ukifikia upande wa usajili, sisi shule yetu mwalimu mkuu anasisitiza mambo ya masomo, na inamaanisha kwamba mwanafunzi anapokuja shule kwanza awe amehitimu.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi enda kutafuta mwanafunzi ambaye atakaa tu angoje kwenda uwanjani.
No.
Lazima ahusike upande wa masomo, apite.
No.
Na anasisitiza ya kwamba, kwa sababu yeye mwenyewe anafunza somo la Kiswahili, anasisitiza ya kwamba lazima mwanafunzi anayekuja awe anasoma na apite somo la Kiswahili na somo la Kiingereza na masomo mengine yote.
No. No.
Mimi mwenyewe ni mwalimu wa hisabati na kompyuta, na inamaanisha ya kwamba kama uko kwenye timu yangu lazima ufanye nini? Utie bidii kwanza, kwa sababu hatutaki uitwe wa mwisho.
No. Wa mwisho na mchezo labda unafanya vizuri.
Unafanya vizuri.
Naam.
Yeah.
Na labda kidogo hilo ndio swala nilikuwa nataka kuuliza, manake ukiona shule ile vile vile inafanya vizuri katika masomo na jinsi ambavyo nimeweza kufuatilia vile vile mambo na michezo, hasa mchezo wa volleyball ule tangia uingie pale, basi umejaribu kuinua moja mbili tatu, na naona matokeo yako basi ni matokeo mazuri.
Yeah. Ndio hivyo.
Ungelikuwa ni coaches wa kambumbu, basi ningekupigia upato sana ukiinua kikosi kimoja nchini Uingereza, lakini sasa hivi unahusika na masuala na volleyball. Lakini kidogo mwalimu, sijui ulikuwa mna balance aje?
Ndio hivyo.
Maana ulikuwa unatueleza pale kwamba lazima watoto wahakikishe kwamba wanasoma. How do you balance kwamba hao watoto wanapatiana matokeo mazuri mambo na masomo, vile vile ukija katika masuala na uwanja wanapatiana matokeo mazuri? Maanake jambo ambalo nalijua mimi kwamba kwa kuweza kupatiana matokeo mazuri, kwanza hata kwa uwanja lazima uwe na muda wa kutosha, kimasomo sawia uwe na muda wa kutosha.
Ndio hivyo.
Sijui mna balance vipi pale?
Kuna utaratibu wa shule, na vile unajua kwamba utaratibu wa shule, katika ratiba ya shule ile kuna nafasi ambayo wanafunzi wanaenda uwanjani.
No. No.
Hasa kuna games time, ikifika saa 10 wanafunzi wote wanaelekea wapi? Viwanjani. Kwa hivyo huo ndio muda tunatumia.
Yeah.
Lisali moja ama lisali moja na nusu. Ikifika weekend programu zingine zinafika saa 9. Kwa hivyo kuanzia saa 9 kuendelea, sisi tunasema tunaweza ingia uwanjani basi tupashe misuli kidogo.
Yeah.
Kando na hiyo, huwa tunakuwa pia na tournaments.
Yeah.
Weekend inaweza kuwa na tournament kwa mahali fulani.
Kama shule imejiweza kwa wakati huo, tunaambia mwalimu mkuu kuna tournament iko mahali fulani. Kama vile hii ilikuwa Kamusinga juzi, tulimweleza ya kwamba kuna wenzetu wameenda.
Naam.
Kwa hivyo sisi kwa sababu tunaazimia kuenda kiwango kingine, tupe hii nafasi, na alisikia.
Naam.
Ndivyo maana uliona tukigaragazana kule na wenzetu.
Naam.
Na nashukuru kwa sababu kati ya shule 39 zenye zilikuwa kule, nilikuwa nambari 4.
Naam. Ah, mwalimu, kongole sana.
Asante sana.
Naam. Na kidogo tukiachana mambo na volleyball, manake nakumbuka ulitueleza kwamba wewe ni referee na nimeona umebeba hichi chombo. Sijui hichi chombo mnakitumia vipi?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Manake kidogo tukiachana mambo na volleyball, naona hichi chombo nakumbuka siku ambayo tulikutana nao, wewe ulikuwa unakitumia hichi chombo kule katika ile shindano la Alan Bradley kule maeneo ya Kamusinga.
Ndio hivyo.
Na sijui mwalimu, manake umeweza kuzungumzia kwamba wewe vile vile ni referee wa kitaifa na vile vile ni mwalimu wa mareferees humu nchini. Na kidogo tuzungumzie tukianza pale, labda huu muhula huu msimu haswa umejipanga vipi nyinyi kama referees katika kuhakikisha kwamba mashindano ya shule za upili, ya mchezo ya shule za upili basi yanakuwa katika njia sawa?
Ndio hivyo. Marefari wa kaunti yetu hii kwa ujumla huwa marefari 28, lakini tunaazimia kuwaongezea. Mimi ni mwalimu, kati ya walimu marefari ambao ni walimu na wanatoka katika maeneo haya, wale ambao wamekuwa trained na KVF, Kenya Volleyball Federation, ni marefari 12.
Yeah.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tunapoanza michezo hii, mara mingi huwa nahusishwa kuweza kupeana mafunzo kwa sababu mimi ni national referee na pia ninasimamia kitengo cha wanamuita aje,
Yeah. Mhandisi.
mhandisi mwandalizi, organizing secretary.
Oh, mwandalizi.
Yeah, organizing secretary wa Upper Western Branch.
Yeah.
Ndiye mimi hapa pia ninasimamia kitengo hiki cha volleyball maeneo ya Bungoma County na pia Busia County.
Yeah.
Inaitwa Upper Western Region.
Oh, sasa wewe ndio unasimamia.
Mimi nakuwa organizing secretary.
Yeah.
Huwa mara mingi wanatuita SOS, Sports Organizing Secretary.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu ya ile nafasi, mara mingi kukiwa na maandalizi ya kuweza kuwapea mafundisho walimu wa shule za upili, huwa ninaweza kupeana hiyo nafasi ili nikaweze kuwakilisha mafunzo kutoka mafunzo ya hali ya juu, ili nikaweze kuwapea walimu.
No.
Na mara mingi tunapokutana na walimu hivyo, inamaanisha ya kwamba tunaeleza hivi ndio huu mchezo unachezwa, kuna kanuni na sheria ya huu mchezo, na tunaamini ya kwamba wanapofanya hivyo, tunapowafanyia hivyo, pia wanaelekeza masomo yale kule mashinani, pale penye shule zao zipo. Wajuze wale wachezaji, wajuze wale makochi kwamba hivi ndio huu mchezo unachezwa na hivi ndio inatakana iwe. Kuanzia kwa kila kitu ambacho vyombo ambavyo vinahusika, neti na mpira, na vile urefu wa zile posts inakuwa namna gani. Alafu unapojumuisha wanafunzi ndani ya ule uwanja, wanatakana wajue sheria gani anapoingia katika uwanja. Kwa hivyo ninapewa hiyo nafasi na nawaelezea mara kwa mara wale ambao wanaweza nihitaji ya kwamba nikaende nikawafunze zaidi, pia ninapata ile nafasi, ninachukua vifaa, ninaenda kule na ninawaonyesha.
No. No. Labda manake kuna wale ambao wanatufuatilia moja kwa moja wanatizama. Asante sana rafiki yangu Kevin Wanyonyi kutoka maeneo ya Sirisia, anatufuatilia moja kwa moja na ameweza kuuliza swali hapa. Mwalimu anauliza kwamba labda ni Kevin yule Kevin Wanyonyi wa Sirisia anauliza kwamba mwalimu, training ya referees huwa inafanyia wapi haswa na lini? Ameweza kuuliza swali mmoja wa watazamaji ambaye anakufuatilia moja kwa moja. Huwezi ukajua labda kuna nia ya kuwa referee.
Ndio hivyo.
Ndio maana akamuuliza ile training ya referee huwa inafanyiwa wapi na lini haswa.
Asante. Training ya mareferees huwa inafanyiwa, huwa inapangwa na kitengo cha kitaifa ambacho ni Kenya Volleyball Federation. Na unaona ya kwamba wanapopanga huwa wanatangaza kwenye mitandao, na pia ukitaka barua unaweza tumiwa ikufikie.
Kama mwaka huu muhula wenye unaendelea kuisha, kuna kongamano la marefari linaendelea Nakuru. Ilianza Jumatatu, itaisha Jumapili.
Yeah.
Kumaanisha kuna marefari ambao wanakuwa trained saa hivi vile tunaongea. Then mara mingi huwa inatendeka mahali ambapo tumepeleka league, National League ya volleyball. Ikikuja kama kutakuwa na league hapa Malaba, kutakuwa na league Kitale, kutakuwa na league tutakapokuwa Eldoret. Tukikuwa na hizo league huwa inakuja kila mwezi, kila mwezi maeneo tofauti nchini Kenya.
Yeah.
Mahali penye wanapeleka league wanaanza kwanza na training ya referees na coaches wiki moja.
Yeah.
So ligi inachezwa Ijumaa na Jumamosi na Jumapili wanacheza tournament ya hapo mahali.
Yeah.
Kama hivi karibuni tutaenda Makueni.
Yeah.
Kwa hivyo Makueni tarehe 22 tutakuwa Makueni, ligi itaanza tarehe 22.
Yeah.
Hesabu siku 5 nyuma, kumaanisha kutakuwa na training ya mareferees hizo siku 5 ndio tuishi kwa siku 5 zile.
Kwa siku 5 zile. Naam.
Yeah.
Na labda kidogo mwalimu, kwako wewe kuweza kufuzu kuwa kutrain kama referee ama coaches, sijui kama kuna vigezo ambavyo wanaangazia kwamba lazima uwe hivi na hivi, ndiposa tuweze kurecruit labda uanze training ile ya referee. Sijui pale kama ungetuweka wazi vile vile ingelikuwa ni sawa, manake kuna wengi ambao wanatufuatilia moja kwa moja na waangazimia kuwa referee jinsi ulivyo wewe, na hata kuwa makoches vile vile, na hawajui, labda wako kwenye giza wanasema nilikuwa na ile azimio la kuwa referee, nilikuwa na ile azimio la kuwa kocha, lakini sijui ni vigezo vipi wanatumia kule.
Ndio hivyo. Ndivyo. Ndio hivyo. Mimi nashukuru kwa jambo hilo. Kama kuna yeyote ambaye angependa kujisajili ama kuwa mmoja wetu, kwamba ni kupitia kuweza kupewa mafunzo, na kupewa mafunzo ya referee yahitaji tu uwe na mavazi ambayo si kama hii yangu. Hii inamaanisha ya kwamba ushasajiliwa na umepewa.
Ndio.
But unapoenda pale inamaanisha ya kwamba unakuwa na long ya navy blue kama hii yangu. Utakuwa na viatu ambavyo ni nyeupe ama sport shoe yoyote. Utakuwa na kofia inaweza kuwa ya black kama hii yangu, ama uwe na ingine ya white na t-shirt ya white. Unapoenda kujisajili huwa wanalipisha, kumaanisha kiwango cha kwanza ama level 1 inakuanga na vitengo vyote viwili. Kunakuwa na kitengo cha refereeing, then kunakuwa pia na kitengo cha coaching. Yale masomo yanafanywa kwa ujumla pamoja, na inamaanisha kwamba utaweza kulipa shilingi 6,000
Yeah. Kuweza kusajiliwa.
kuweza kusajiliwa.
Naam.
Utalipa shilingi 6,000 za kuweza kufanyiwa mafunzo, nawe mwenyewe utatafuta nyumba na mahali pa kuishi. Kwa hivyo ndio nawaeleza watu wangu wa upande huu kwamba utaangalia wakati ambapo tutakuwa na ligi upande huu wetu, tutakuwa na ligi wakati gani? Kama tuseme hii ya Malaba itakuja mwezi wa 6. Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba kama tuko na ligi hapa Malaba na tuko na nafasi ya kuweza kujifunza, basi we tafuta nafasi, alafu ukaende pale Malaba utafute nyumba ulipie na ukaweze kujisajili. Level 2. Level 2 nayo utakuwa sasa umechagua kama wewe ni refa ama wewe ni coach. Kama wewe ni coach, then inamaanisha ya kwamba utaenda kulipia upande wa coaching peke yake ambayo ni 3,000. Kama ni refereeing pia utaenda kulipia hiyo pesa ile ile. Na ukipita kiwango hicho inamaanisha kwamba kutoka kitengo cha kwanza, kiwango cha kwanza cha level 1 uende kiwango cha level 2, inamaanisha ya kwamba unatakana uwe umemaliza muda wa karibu mwaka mmoja ukiwa unafanya hii kazi ya refing haswa kwenye ligi, ndio uweze kujulikana ya kwamba hii kazi uliisomea na pia unaiendeleza. Kuna rekodi ambazo huwa zinawekwa wakati tunaenda national leagues.
Yeah.
Ile score sheet pale chini inakuanga na nafasi ya referee wa kwanza, wa pili na yule mhandisi ama scorer.
Yeah.
Kwa hivyo wanaenda wanaangalia pale ndani kama ni ukweli huwa unajihusisha na mambo ya volleyball tangu uwe darasani ama huwa upo tu.
No.
Kwa hivyo wanapofanya uchanganuzi na waone ya kwamba umeweza kusimamia michuano kama 3 4 ukiwa referee wa kwanza ama wa pili ama scorer, hapo ukitaka kusajiliwa sasa kitengo cha pili ama level 2, inamaanisha utapewa nafasi na pia utaenda kuendeleza masomo yako.
Kando na hiyo pia kuna level ingine, national diploma, pale ambapo ndio mimi nilifikia na bado ninaelekea ili niweze kupata international one.
Yeah.
International one inakuja mwezi wa 8, na itakuwa na tunaambiwa kwamba inaweza kuwa Nigeria ama Uganda. Kwa hivyo tunangojea hiyo, ndio mimi naazimia kuenda. Sasa hivi mimi ninashikilia cheti cha national diploma na ninaweza simamia. Ukiwa national diploma unaweza simamia michuano mpaka nchi yetu jirani ya Uganda.
Yeah.
Kwa hivyo kuna michuano huwa inaendelea upande huu, mara nyingine tunakatiza tukienda huko, bora tufike huko waone ya kwamba sisi ni Wakenya na hakika tumefika kama wasajili marefa, tunapewa nafasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Asante.
Asante sana kwa wapenzi watazamaji ambao unafuatilia moja kwa moja Mashinani ukiwa maeneo ya Pani Pepa unasema unafuatilia moja kwa moja. Alafu asante rafiki yangu Eugene Ombeta yule akiwa maeneo ya Mumias vile vile anasema anafuatilia moja kwa moja. Na rafiki yangu Eugene Ombeta alikuwa anauliza swali, maanake amesema katika usemi wake anasema kwamba yeye ako maeneo ya Mumias na anauliza kama atajiunga aje na timu yako ya kilabu ya volleyball ya wavulana ile ya Kimilili. Maanake ameweza kumaliza alimaliza kidato cha 4 mwaka jana. Sasa hivi yuko tu na ni mchezaji wa volleyball. Anauliza anawezaje fika huko Kimilili, anawezaje jiunga nanyi?
Kujiunga nasi ni rahisi. Kwa hivyo tu huwa tunakuwa na tournaments ambazo tunaandaa, alafu tunawatafuta wachezaji.
Yeah.
Kama tumepanga kuwa na tournament hivi karibuni kule shule ya Namwela imeandaa tournament ya volleyball na soka, na waliweza kutufikia wakasema ya kwamba tarehe 28 mwezi wa 3 kutakuwa na tournament pale.
Yeah.
Huwa tunapeleka timu zetu kule, ile ya kina dada na ile ya wavulana. Wakifika kule tunaweza kuwa tunatafuta pia wachezaji na tutakupea nafasi uweze kucheza na watu wetu, tuone vile unacheza. Na kuna wale wachanganuzi ambao wanaangalia huyu mtu anaweza cheza vizuri ama tunaweza ni mtu mwenye tunaweza ongezea kitu na akatuchezea. Kwa hivyo mambo yataanzia pale na utajiunga na sisi.
Yeah.
Yeah.
Asante sana manake labda tukimalizia tu naona kama dakika 2 hivi tumeweza kusalia nazo. Labda mwalimu nikuchokoze kidogo tu, labda kule majuu kule Uingereza unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia timu ya Chelsea, the Blues.
Chelsea the Blues. Manake niliona siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne basi manake nilikuwa nikiyapeperusha yale matangazo moja kwa moja, Manchester sitaki kutumia wakiwalima, wakawakalifisha Chelsea magoli 2-0, na Chelsea vile vile ilifunga magoli 2, referee akiamua ni magoli lakini yakakataliwa na VAR.
Siseme niko na blue. Yeah.
Sijui hilo swala haraka upesi tu ukizungumzia hilo swala la VAR, kivyako unaona hatima ya VAR na nyinyi kama marefa sijui inawaumiza ama mnakubaliana nayo tu?
VAR kwetu marefa tunaona ya kwamba inatutafuta maneno.
No.
Kwa maana uamuzi wangu kama refa, kwa sababu nimeenda darasani nimesomea kazi hii, na kama ni kosa nimeliona.
No. Yeah.
Kipenga hiki ninapokipuliza inamaanisha kwamba kuna kosa mahali, mpira usimamishwe uanzishwe upya.
No. No.
Na kama pia bao limeingia, nitaonyesha uwanja katikati ya uwanja.
No.
Nishaonyesha katikati ya uwanja, VAR inakuja inasema hapa hapana,
No, VAR inakataa. Unatoa kadi nyekundu, VAR inakataa.
inakataa. Kwa hivyo kidogo VAR hatupeleki vizuri, na hatutaki hiyo VAR ikuje volleyball kwa sababu huo mchuano utawaisha.
No.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, maanake naona muda wetu kidogo ushatupiga kisogo. Labda mwalimu, tukimalizia tu nataka nikupishe labda dakika 2-3, kama uko na jambo la mwisho, labda kama uko na wale wa kuwasabai, tukimalizia tu ukiwasalimia labda, ama ukiwa na neno la mwisho ukinena, tukifunganya virago.
Asante. Mimi kwanza nataka kuwashukuru watazamaji mahali popote mlipo. Najua kuna wale marafiki zangu wengi sana kule nje wananitazama. Nimefurahi kwa sababu niliwaeleza ya kwamba nitakuwa hapa. Mambo haya ya volleyball ni mambo muhimu ambayo lazima tutoke chini na tukaweze kuyainua. Volleyball ni mchezo ambao ulikuwa umesahaulika sana hapa mashinani, lakini sasa hivi tumeanza kuinua polepole. Nataka kushukuru wale ambao wanasimama na sisi vitengo vya kule mashinani, hasa kama penye mimi natoka kuna wale waheshimiwa ambao wamejitolea, nikianza na MCA, aspirant wa MCA, kuna Bwana Watitwa, kuna Bwana Denson, Kuna MCA mwenyewe, kuna watu wengi ambao wamesimama na sisi hasa kusukuma mchezo huu ukaweze kufika mbali, bila kusahau Bwana Martin. Hawa watu wameweza kusimama na mchezo wetu huu wa volleyball. Na nataka kushukuru pia West FM kwa kutupa nafasi ili tukaweze kusukuma maneno haya. Nataka kushukuru bibi yangu, anaitwa Mama Rebecca, mama wa mapacha mawili. Si rahisi bana.
Si rahisi, si rahisi.
Si rahisi.
Hata sisi kwetu tunao mapacha ni nani last born.
Ndio hivyo.
Na nafikiri hata mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, sababu tuko nao pia mimi nitajaliwa.
Pacha wawili, wa kwanza pacha, wa pili pacha. Sasa na watoto wanne mara mbili.
Yeah.
So nataka kumshukuru sana kwa sababu yeye ndiye anafanya naonekana vile nilivyo. Na pia nataka kuwaeleza ya kwamba tunajiandaa kuwa na mchuano wa kitaifa na pia wa kimataifa wa shule za upili. Mwaka huu tutakuwa kule Kakamega. Kwa hivyo ninawaomba wote ambao wangependa kuhusishwa ya kwamba nafasi itakapofika tutawaeleza ili mje mahali pale. Najua wenzangu hapa watakuwa kule na watapeperusha yale yote ambayo yatakuwa kule. Kwa hivyo tutakutana na tutaweza kujiiga mambo mengi. Naomba tu tuwape wageni wetu ambao watakuja nafasi mzuri ya kuweza kutuonyesha michuano yote ambayo itakuwa pale. Naamini ya kwamba amani inapodumu pia sisi tunaendelea vizuri. Mambo na BBI tunaingoja tu.
Yeah.
Wacha tuone vile kutakuwa hapo mbeleni.
Yeah.
Lakini ninamalizia nikisema ya kwamba unapokohoa fanya hivi, coronavirus ipo. Ama fanya hivi. Asante sana mwenzangu.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa wewe kutenga wakati wako murwa haswa kabisa kuweza kutangamana nasi moja kwa moja kwa makala yetu ya Talk Sport. Mara mingi sababu niko hapa na referee nitasema hivi hicho basi ni kipenga cha kuhitimisha makala yetu ya Talk Sport. Nasema tuweze kukutana siku nyingine. Kwa niaba yake mwelekezi wa kipindi Kelvin Kibet, kwa niaba yake mwalimu ambaye anajulikana kama Erastus, vile vile na kwako wewe mpenzi mtazamaji nasema shukrani sana. Wacha Mwenyezi Mungu akulinde. Kesho vile vile ni siku tukutane katika masuala ya Talk Sport. Mimi ni Ayubu Bingwa Sport.
Asante.
West TV, tazama ilivyo.
Ayana, mimi naona kama vile unachanganyikiwa.
Dada na roho mbaya huyu. Wewe mtoto wa ngomani nini wewe?
Sasa umenijua, si ndio?
Kabla hujayapata, ukiona tu yanaanza huko mafuta hapa kwangu njia.
Ukirudia ndio ufanye utakuja kugundua kwamba maharage ni mboga au kachumbari.
Swala kulipiza kisasi mimi sikushauri.
Lile jitu mbona lina roho ngumu kama ya paka vile?
Mimi nimejua wewe wa maana na kuja tushauriane shoga yangu tuelezane, kumbe huna maana yoyote, huna msaada wowote.
I love you.
Haikuhusu.
Bali ni mapenzi yangu ambayo nilikuonyesha ndio yaliyokufanya ukamwacha mke wako. Upo.
Kuna kupuliza ili ipone, kuna kupuliza ili iwake.
Baba Helena, naomba tuheshimiane. Tafadhali na kuheshimu.
Karibu West FM ICT Center Kakamega. Tunatoa huduma bora za mtandao kama vile Wi-Fi, type setting, printing, photocopy, lamination na binding kwa bei nafuu. West FM ICT Center Kakamega pia inakusaidia kupata huduma za kiserikali kama vile huduma za KRA, NHIF, NTSA, HELB, eCitizen na nyinginezo. Vilevile tunachapisha kadi za biashara, harusi, vyeti na ratiba za mazishi. Hatimaye, kwa matangazo kwenye redio ya West FM, Mumbo FM na televisheni ya West TV, tembelea afisi yetu ya West FM ICT Center iliyopo kwenye jumba la Ambwere Plaza, orofa ya pili, au tutumie barua pepe kwenye westfm104@gmail.com.
We. Umeanza lini kuwapa watoto wengine mikate mara chai? Kuna msaada hapo wa chakula? Wewe kwenu kunywa. Changanyeni miguu yenu mwende.
Usiwe unakunywa kwa watu chai unakula.
Toka lini wewe maskini anaweza kumshauri mtu?
Kama unaona kabisa mimi siwezi kuwa na mdogo wako, usinifiche, niweke wazi.
Kama sio ndugu yako basi unifukuze nijue mmoja sina ndugu hapa.
Naenda kumuua Peter na mimi naenda kufia jela, ubaki wewe peke yako.
Amdangani babake.
Shughuli.
Kazi gani ulifanya? Wewe mvurugaji.
Wewe ni nani?
Nafurahi kusikia hivyo.
Ulimuomba sana Mungu.
Mimi hili kama gari la kuni, wewe niletee soda yoyote.
Huyo ndio chaguo langu, au anaanguka kifafa au aanguki kifafa. Ni mke wangu, nimemhitaji mimi.
Yaani kama ndio yule ajuza. Sitaki kusikia umeolewa, sitaki kusikia habari za kuolewa.
Hebu niambieni, mwanaume mwenyewe huyo nani?